Kuambie kitu kimoja, siwezi kusema lolote kuhusiana na huyo hali yako. Kwa maelezo yako nakupa maelezo au majawabu, jawabu kafia kutokamana na vile ulivyonieleza, lakini siruhusiwi kumsema lolote huyo ahali yako mpaka naye awepo hapa. Haya unayoyadai anakupiga mbele za watu, haya unayoyadai amemtukana mama yako mzazi, haya unayoyadai kadha kadha kuhusu yeye. Umenisikia vizuri? Uyazungumze, uyathibitishe mbele yake. Si kwamba sikuamini, lakini ndo uamuzi unavyokwenda. Ukishayathibitisha mbele yake, halafu na yeye nitamsikiliza atajitetea vipi, halafu tutaona kosa liko wapi, ndo tufanye counseling. Umeelewa vizuri? Na usiseme huwezi kuwasiliana naye, huyu bado kisharia ni mumeo, lazima uje naye hapa, na ukishindwa basi sisi tutampigia sie, atafika hapa. Utanipa namba yake inshallah kheri. Ukishanipa namba yake utaenda kuongea naye kwa usahali. Ikishindikana nitampigia, akija hapa nitajua bado anakupenda, bado anakuhitaji. Inawezekana bado mnapendana, lakini ndoa inahitaji kitu kinachoitwa timing. Ile timing ikikosekana, basi mnakuwa hamuelewi. Na haya yanayokutoa machozi, usione kwamba umefanyiwa madhila. Lazima nimuulize huyu bwana, kwa nini anakusema mbele za watu, kwa nini, kwa nini? Halafu tusikilize, halafu baada ya hapo inshallah, kama kweli kuna makosa na nafsi yako imekifu, inawezekana nafsi yako haikukifu, ila ni maudhi, kwa sababu yale mapenzi mpaka mmetakana kwenye mitandao yameenda wapi kwa ghafla? Yameenda wapi kwa ghafla? Mara sasa
Mi shehe, huyu bwana sitaki hata kumuona, yani hata nikika, yani hata zile dakika 2 sitaki kukaa naye kabisa. Amenidhalilisha sana.
Nisikilize kitu kimoja. Wazungu wanasema anger is rules, hasira hasara. Hili jambo nikwambie, sawa, halitoisha kwa wewe kutoa machozi na kuongea peke yako. Jambo linaisha kwa kuzungumzwa. Umeelewa vizuri? Ili hili liishe. Kwa mfano kama hapa tuko peke yetu, ufikiri na aliamuaje jambo hili? Sawa, nirejee kwa haraka alionieleza ambayo leo nataka uyathibitishe au uyakatae. Mkeo alikuja juzi akasema yafuatayo: hakuhitaji tena, na inaonekana nafsi yake imebadilika, imeshachukua chuki kubwa, lakini kwa sababu unamtesa, unampiga hadharani, uchagui pa kumuonya, unamsema mbele za watu, ambalo hili kwa hakika Mtume amelikataza. Kwa hiyo kama ni kweli unalifanya ni kosa, lakini hatusemi unalifanya, ila tuna nukuu. Lakini jambo la pili,